Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea kazi za kulea wazee barani Ulaya. Niazime masikio yako, sikiliza kwa makini, pia uweze kujifunza vitu vizuri, mfundishe na mwingine. Kwanza, kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine ili nao waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Usisahau like. Kazi za kulea wazee barani Ulaya ni nyingi, na pia kuna baadhi ya nchi inategemea ni nchi zipi, kuna kuzidiana, wazee ni wengi. Hapa sikiliza kwa makini nchi nitakazo kuletea ambazo zina wazee wengi kuliko nchi zingine. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kazi za kulea wazee ni muhimu sana katika jamii zinazokuwa kwa kasi. Hizi kazi zinahusika kutoa huduma za kila siku kwa wazee, ikiwa pamoja na kusaidia katika shughuli mbalimbali za usimamizi, kutoa msaada wa kihisia. Yaani ukiwa unamlea mzee, kuna vigezo unavyotakiwa kuvitimiza. Kumbuka mzee anavyozeeka anageuka kuwa mtoto. Kwa hiyo kila kitu utatakiwa kumsimamia, maana anakuwa hajiwezi tena kama kijana. Kwa hiyo kila kitu, majukumu yote unatakiwa kuyasimamia. Kwa hiyo hapa nakwenda kueletea majukumu ambayo ukipata kazi ya kulea wazee ujipange ni majukumu gani utakutana nayo. Kwanza, jukumu la kwanza, huduma za kibinafsi, kusaidia wazee katika shughuli za kila siku kama vile ukipata hii kazi utamsaidia mzee kuvaa, yaani kumvalisha, kumuogesha na kula. Wazee wengi unakuta mzee ana miaka 100 na kitu, mzee ana miaka 90 hawezi kuvaa, hawezi kuoga, hawezi kula. Kwa hiyo unatakiwa umlishe, umvalishe, umuogeshe. Hizi ndo kazi utakazokutana nazo ukipata kazi ya kulea wazee. Jukumu la pili, usimamizi wa dawa. Kumbuka Ulaya wanaenda kwa muda. Unaweza ukapata kazi, unaweza ukapangiwa muda labda kama saa 10 kamili inatakiwa anywe dawa, na ndio muda huo huo unatakiwa saa 10 kamili umpe mzee dawa. Sio kama Tanzania tunakunywa tu, ukiambiwa kunywa mchana wewe muda wowote, au wanaenda kwa masaa, na wako makini sana kuliko nchi zingine. Ulaya yani wanaenda na muda. Kwa hiyo muda wa kumpa dawa na unatakiwa uende kwa wakati. Jukumu lingine, huduma ya kiafya. Kufuatilia hali ya afya ya mzee na kutoa msaada wa kwanza unapohitajika. Mzee utamwangalia kama anaumwa, labda anajisikia vibaya, anatakiwa msaada aina fulani, kwa hiyo unatakiwa umpe msaada wa hivyo. Kama anatakiwa labda apewe kitu fulani, huo ni msaada mmoja wapo unaohitajika. Msaada mwingine, jukumu lingine, jukumu la msaada wa kihisia, kutoa ushirikiano wa mazungumzo na kupunguza upweke, na unapunguza upweke wa afya ya akili. Ukishinda na mzee unatakiwa mchekeshe, umsemeshe, umfurahie, inampunguzia afya ya akili. Kwa hiyo ukiwa na mzee unatakiwa umfanyie huduma zinazotakiwa kama hizi. Ukiwa naye unamfanyia mazungumzo. Pia sekta ya kulea wazee inatoa fursa nyingi za ajira kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wazee barani Ulaya. Na nchi zenye idadi kubwa barani Ulaya zenye wazee wengi ni nchi inayoongoza kuwa na wazee wengi ni Ujerumani, inafuata Ufaransa, inafuata Italy. Hizi ndo nchi ambazo zinaongoza kuwa na wazee wengi barani Ulaya. Hizi nchi zenye idadi kubwa ya wazee, pia kiwango cha mshahara Ujerumani, ukipata kazi Ujerumani ujiandae kiwango cha mshahara utakacholipwa euro 200 mpaka euro 300. Huu ndio mshahara utakaolipwa ukiingia Ujerumani kwa ajili ya kulea wazee, euro 200 mpaka euro 300. Ufaransa utalipwa euro 1800 mpaka euro 250. Na Italy utalipwa euro 150 mpaka euro 220. Euro 2200. Kwa hiyo hii ndio mishahara utakayolipwa.
Ukipata hii kazi ya kulea wazee, pia utapewa bima ya afya, likizo ya malipo na vibali vya kazi kwa wageni. Utapewa bima ya afya ukifika kwenye hiyo sekta, likizo ya malipo, vibali vya kazi kwa wageni. Kwa hiyo ukipata hizi kazi, mishahara yake nimekutajia, pia nimekutajia nchi zinazoongoza kuwa na wazee wengi. Kwa hiyo ukitaka kuapply kazi, apply hizi nchi nilizozitaja za kulea wazee. Ukisha apply hizi nchi na mshahara wake wa kiwango chake nimekitaja hapo chini. Pia nitakwenda kuwaletea nchi zingine na mishahara yake. Pia nitawaletea website ambazo zinapatikana kwa hizi kazi ili uweze kuapply. Video itakayofuata nitakuletea hizi website za Ujerumani, Faransa na Italy ili uweze kuapply mwenyewe. Ukiapply ujue kabisa na kiwango cha mshahara. Pia usisahau kusubscribe, like, share, comment. Video inayofuata fuatana na mimi, utasikiza kwa makini website ambazo utakwenda kuapply kazi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini. Tafadhali subscribe, share, like, comment.